Mpenzi mtazamaji wetu wa Mbulu Mtaa Riba Vile na Mwokalize, ni mimi wako your one and only Fazul Jeff, na leo tuko hapa ndani ya Mombasani au mavipi? Tuko hapa Old Town, maeneo yajulikanayo kama White House, nyumba ambayo kwamba imezinduliwa rasmi mwaka wa 1915, na tuko hapa na mzee wetu amenawiri sana katika nyanja hii, anajiita mzee kijana ama kijana mzee tamu tena zaidi. Hem, tueleze ulianza shughuli hii mwaka gani na hii jengo limekaa hapa muda gani?
Hili jengo limekaa,
Labda uanze kwa majina yako tu.
mimi naitwa Mr. Gonzi.
Mr. Gonzi, umeanza muda gani hii harakati?
Hii harakati hii tuko hapa karibu miaka 10 sasa. Tukiwa tunaendelea na hii kazi ya nini ya curios ya watalii. Tumekuwa tukiendelea, tuko kwa hii nyumba, tumekuwa kwa hii nyumba hii inaitwa White House. Ndio huwa tunafanyia kazi.
Naam, labda hii White House unayo historia yake kidogo ama vipi? Ulikuja ukapata hapa, labda utueleze historia hapa kidogo.
Historia hapa, hii nyumba ilikuwa ya kwanza ya American Embassy during colonial days, miaka ya kutoka 15 to 18th century. Baada ya Kenya kupata uhuru, sasa ile main office ya America ilipelekwa Nairobi, lakini hii hapa saa hii iko chini ya Kenya Museum Law, is protected by Kenya Museum Law.
Wow, kwa hiyo ina maana kwamba White House ilikuwa hapa Mombasani ndio iende Nairobi.
Started here. Alafu baada ya uhuru sasa ndio ikapelekwa Nairobi.
Labda unahisi vipi kuona kwamba ilitolewa hapa ikapelekwa Nairobi? Je, imekuathiri ama imeathiri wakazi wa Mombasa kwa njia yoyote ile?
It has not affected anything. Ya maanake sasa hii nika bado nyumba iko kama kumbukumbu.
Naam.
Lakini sasa saa hii main office yao ya America iko Nairobi. That's why the name was given to White House because it was holding their first American embassy.
Labda tueleze tu kidogo kuhusiana na biashara za utalii hapa nchini.
Zamani tulikuwa na kazi nzuri, lakini baada ya ile corona then tukaingia election kidogo, ikawa na ups down, iko chini kidogo, lakini it's still moving. Kwa hivyo we are expecting it to grow up in few years to come.
Naam, labda tukizungumzia masala ya few years to come. Je, wanaokuja hapa ni watalii wa hapa hapa nchini ama kuna baadhi ya wengine pia wanakuja toka nchi zingine?
Wanakuja watalii wa kutoka nchi zingine kama Europe, America, Scandinavian countries, hata kutoka sehemu za Middle East, kwa yani ni mixed. Na wale locals wa kutoka Afrika pia wanakuja.
Na wale locals ambao kwamba labda hawapendi kufanya ziara maeneo kama haya, labda usia wako ni upi kwao?
Anakaribishwa. Mombasa ni nchi ya amani, ni nchi ambayo ni ya raha. Kuna sehemu nyingi unaweza ingia ukajihisi ni kama umeenda ng'ambo, lakini uko hapa hapa Kenya.
Naam, vile vile labda usia wako kwa tourism sector hususan waziri wa utalii, labda ungemweleza nini kwa yale ambayo kwamba unaona hajatekelezwa ama kulingana na matakwa yako?
Ni yani wafanye bidii ndio waongezee watalii waongezeke. Maanake kwa sasa si wengi kama vile zamani. Si hatuwezi jua ni kitu gani baada ya nini election, kitu gani kidogo pengine imetokea, lakini waangalie warekebishe, na sana sana wa cry about the cost of the prices ziko juu upande wa mahoteli, ndege, chakula, vitu kama hizo.
Naam, tukizungumzia mambo masala ya chakula labda kidogo kulikuwa najua hata wewe mwenyewe ulisomea art and craft and music na siku hizi tunaona katika syllabus ya sasa hivi hawatilii mkazo. Labda ombi lako kwa serikali ni yepi kuhusiana na masala haya ya art and craft and music ama kukuza talanta?
Ni waweke bidii wainue hizo sectors, maanake saa hii ziko chini. Kama upande wa tourist tuko chini, yaani unaweza maliza hata siku bila kuuza chochote. Alafu sasa unajua ukitoka nyumbani ukija una expect to do something, but if you kill the day without anything, another day comes you don't make much. Hiyo ina affect mambo ya nini ya human.
Labda ombi lako kwa hao vijana ambao kwamba wajihusisha na mambo ya mihadarati na mambo ya crime mtaani, ungewaeleza vipi?
Crime kwa sasa si nyingi, imeenda chini, maanake serikali imekuwa very tight. Yani imejitokezea kila kona. Kwa hivyo hiyo upande wa nini wa crime ya hao vijana iko chini saa hii, si kama pale zamani. Maanake serikali iko kila kona, ukitembea kona hii unakutana na security, ukienda pande ile ingine security iko kwa wingi. Kwa hivyo vijana nao kidogo Wamepunguza hiyo mambo ya crime.
Na labda zungumza na wasanii wetu ambao kwamba ni wageni katika nchi hii, labda ungependa kueleza nini hususan tunaona kwamba corona iliisha na hali imezidi kuwa imara labda katika nchi.
Watembee, watembee, yani maanake sahii hakuna kizuizi chochote kinawazuia kufanya mambo yao. Wajitokeze uwanjani ndio wajulikane kwa wingi.
Kuna mtu ambaye kwamba anajiuliza pale mtaani anaweza pata vipi bidhaa zako?
Mimi kazi yangu iko kwa hii nyumba ya White House inaitwa White House Shop. Kwa hivyo ukija pande hii ya Port Jesus, kitoka pale Ngomeni ukitembea na barabara ya kwanza inaitwa Ndiakuru Road, utakuja upate duka moja hapo inaitwa Imani Collectors. Opposite kuko na hiyo nyumba inaitwa White House. Kwa hivyo utapata Mzee Ngonzi hapo.
Mzee Ngonzi akipatikana hapa, ni nini ambapo kwamba inapatikana katika nyumba hii?
Kila aina ya vinyago zote. Starting with the nderas, drums, wood carving. Yani anyway, in short, everything you get here.
Labda tueleze unapatikana vipi katika mitandao za kijamii?
Yaani kawaida ukiingia kwa Instagram utapata White House Shop, utapata duka yangu iko hapo. Alafu ukiingia kwa Instagram pia utanipata niko hapo hapo. Duka ni hiyo hiyo White House Shop. Kwa hivyo hiyo ndio njia ya rahisi unaweza ukanipata.
Labda usia wako kwa wizara yahitajika, labda Bwana Alfred Mutua, je, ungemweleza nini kuhusiana na mambo haya?
Tunahitaji watalii waongezeke. Waje kwa wingi, hata ikiwezekana hata zile meli zinakuja na passengers wafanye bidii ziwe zinaingia pia, maanake zimeanza kuingia, kwa hivyo tunaziona zikija. Kwa hivyo wafanye bidii zisiye katika sana, katika tena zidi kuingia, maanake ikiwa ni low season zile pia huwa zinasaidia upande wa section ya tourist.
Hali ya usalama Mombasa iko vipi?
Iko sawa, iko sawa. Hakuna shida Mombasa saa hii. Kibokoni kidogo ndio ilikuwa shida kitambo, lakini saa hii iko imecool. Unaweza tembea hata saa 2 saa 3 ya usiku, hakuna mtu anaweza sumbua wewe. Sawa.
Vipi vipi watu wangu wa nguvu, imekuwa session ya power kabisa. Tumekuwa na mzee wetu ambao kwamba ameweza kutuhusia, ameweza kutupeleka na mtaratara, ameweza kutueleza kwamba Mombasa kuna usalama usiokuwa haba. Kwa hiyo ndugu zanguni wapendwa, mimi wako Fazul Jeff na hii ni Mbulu Mtaa, Ariba vile zinamwok, au sio?